Mtazamaji wa Kaje TV, leo ni siku ya tatu ya maonyesho ya Nane Nane. Kauli mbiu yetu inasema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Leo tumetembelewa na mgeni wetu rasmi Stella Manyanya ambaye ni naibu waziri wa viwanda Tanzania. Ametembelea sehemu tofauti tofauti na amezungumza na waandishi wa habari kujumuisha vitu vyote alivyoviona katika maonyesho haya ya Nane Nane. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa maonyesho haya na ambayo kauli mbiu yake ni kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, tuchague viongozi bora. Kauli mbiu ambayo inaendana na mwaka huu 2020 ambao tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nategemea wananchi wataitumia kauli mbiu hiyo kwa maendeleo ya sekta hiyo ambayo imeelezwa. Lakini vile vile nimefurahi kuona kwamba pamoja na changamoto ambayo tulikuwa tumepata hivi karibuni ya corona, tayari kuna waonyeshaji zaidi ya 520 ambao wamekuja kuonyesha. Lakini vile vile nimeona kwamba kuna mambo mazuri sana ambayo yamefanyika hasa katika masuala ya teknolojia na namna bora ya ufugaji, kilimo, lakini vile vile uvuvi. Nimeona kabisa kwamba wale ambao wamebahatika kufika katika maonyesho haya, kwa vyovyote vile kuna kitu wamejifunza. Na mimi nichukue fursa hii kuendelea kuwahamasisha wananchi ambao wako katika maeneo mbalimbali hapa Morogoro pamoja na wilaya zake, lakini hata ambao wako katika maeneo mengine ambayo pia maonyesho haya yanaendelea. Ni fursa kwao kuja kujifunza, lakini vile vile kutumia mbinu hizo katika kukuza kipato chao, lakini vile vile kujua kwamba tupo katika safari hii ya ujenzi wa uchumi wa kati ambao kweli tumeufikia, lakini tungependa tuufikie katika kiwango kikubwa zaidi, ikizingatiwa kwamba haitoshi tu kwamba uwe ni uchumi ule wa ujumla wake, lakini tunataka yale matokeo yaonekane kwa mtu mmoja mmoja. Yaani tuwe na uchumi jumuishi ambao kila mmoja anaona na anafaidika na ukuaji wa huo uchumi. Kwa hiyo mahali kama hapa ni sehemu nzuri sana ya watu kuweza kujifunza, na naamini anayekuja haondoki hivi hivi. Lakini pia kwa hawa ambao wanakuja kwenye haya maonyesho, ambao kwa mfano kuna wale ambao wanafanya tafiti za mbegu, lakini wanaofanya tafiti mbalimbali za kuwezesha kilimo pamoja na uvuvi. Niseme tu kwamba nini, iko haja sasa baada ya maonyesho kuendelea kutoa hizi huduma kwa wakulima wetu ambao wako katika maeneo mbalimbali ya kata zetu, vijiji vyetu na kadhalika. Kwa kufanya hivyo tutafanya kwamba nini, nchi yetu ikimbie haraka zaidi, ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa Tanzania wanategemea sekta hii katika kuwapatia riziki zao, kuwapatia utajiri wao, na hapo ndipo pia ukuaji wa viwanda unapoweza kuimarika na kuwa na tija zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi hilo ndo ambalo naweza nikasema kwa upande wa maonyesho haya ya safari hii yameenda vizuri. Lakini pia kitu kingine ni kwamba nimefurahi kuona maonyesho haya yanaenda sambamba na uongezaji thamani wa bidhaa mbalimbali ambazo zipo zinazotokana na mazao yetu ya kilimo au uvuvi. Kwa mfano, kwa siku za nyuma hata hali ya ufungashaji ilikuwa kidogo sio nzuri, eh? Ilikuwa ni mbaya mbaya, kama ni asali, kama sijui ni nini, unakuta ufungashaji ulikuwa sio mzuri. Lakini kwa sasa hivi hali ya ufungashaji imeendelea kuimarika, lakini pia hata maelezo katika vifungashio yameendelea kuwa mazuri, na nazidi kusisitiza umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili katika vifungashio vyetu ili kuendelea kuikuza lugha yetu, lakini pia kumpa fursa huyu Mtanzania anayetumia bidhaa hiyo aweze kujua ndani kuna kitu gani, lakini pia aweze kutoa mchango wake katika kuboresha ile bidhaa ambayo inakuwa iko sokoni.
Mimi naitwa Yona Maki. Mimi ni kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye leo ni kiongozi wa zamu Nane Nane kanda ya Mashariki. Leo nimepata jukumu lile la kumpeleka mgeni rasmi ambaye ni Engineer Stella Manyanya. Ndio leo amekuwa mgeni rasmi kwetu. Na alipofika banda la SIDO imeonyesha kazi kubwa imefanyika. SIDO amefanya kazi kubwa sana kwa kuandaa wajasiriamali kuweka bidhaa zao katika vifungashio. Lakini ameshauri kwamba vile vifungashio vyao viandikwe kwa Kiswahili, lakini pia viendelee kuboreshwa. Lile ni jambo ambalo ni la pekee. Lakini amewashukuru sana SIDO kwa kazi yao kubwa wanayoifanya na waendelee kuifanya.
Lakini kitu kingine ambacho amekwenda kwenye banda la vijana wa chuo kikuu ambao wamemaliza, amekuta pale vijana wale wa chuo kikuu wanachukua viazi lishe na wanavitengeneza katika hali tofauti tofauti na vinatumika mpaka juisi inapatikana. Na wana moto wao ambao ni mzuri kwamba muomba lifti ni lazima awe safarini tayari. Kwa hiyo wao wameshaanza kwenye ujasiriamali, kama ni ajira watapata mbele ya safari. Sasa lile ni jambo ambalo ni jema sana. Kwa hiyo wale wote wanaomaliza vyuo vikuu wasisubiri tu ajira, wajiunge kwenye makundi kama hayo ili waweze kuwa safarini, lifti watapata baadaye. Lakini pia pale wana fursa ya kwenda ya kupeleka hao members wao Israeli, na kwenyewe kule wanakwenda kujifunza mambo ya kilimo. Tumekwenda kwenye banda la kilimo na wenyewe wanafanya vizuri sana kuwakopesha wakulima, hata watumishi wanakopeshwa, na wamesema wana fedha za kutosha. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kwenda kukopa pale kwenye banda la kilimo. Teknolojia tumekwenda, amekwenda mgeni rasmi pia ameiona katika mabanda tofauti tofauti. Kwenye halmashauri zote wamefanya vizuri sana. Wametumia 10% ya mapato yao kuwaandaa vijana wao kuwa wajasiriamali, na tumeona mambo mazuri waliofanya. Pale tulipofika Kilosa tulikuta teknolojia mpya ya kutumia droni kupulizia wadudu. Ile ni teknolojia ambayo ni mpya, ni nzuri sana, na ameshauri ile teknolojia iendelee, na ikiwezekana halmashauri zote ziweze kuiga teknolojia ile ili kumrahisishia mkulima. Mzinga pale amekuta kuna swala la silaha ambazo pia hata wakulima wanaweza kununua silaha zile kwa vibali maalum kwa ajili ya kulinda mashamba yao ili waweze kuvuna mazao ya kutosha. Lakini pale Mzinga pia wanatengeneza furniture na mitambo mbalimbali ambayo pia itawasaidia hawa wakulima. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo ameyaona na kuyasisitiza. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Kaje TV, tumefikia tamati ya kipindi chetu maalum kutoka eneo la Nane Nane. Asanteni. Kwa majina anaitwa Lisa Urban Temba.